Kwa hivyo pia unaweza kuwa Gen Z kwa roho, Gen Z at heart, si ndio? Pia imekubaliwa. Sawa sawa. Sasa nataka niwaombe saa zile napeana hii bursary, mnikubalie, sitaki mkimbie kwa geti yoyote mpaka mtu wa mwisho atatoka hapa ndani, ndio nitatoka hapa. Narudia tena, mpaka mtu wa mwisho atakapotoka hapa ndani ndio nitatoka hapa. Kwa hivyo hata wewe ukiwa wa mwisho usiwe na wasiwasi. Mimi niko hapa kwa sababu yako, niko hapa kwa sababu ya mtoto wako, niko hapa kwa sababu ya ile shida ambazo tuko nazo hapa, sio? Ni sawa? Hii barabara ambayo iko hapa, hii stage 17, kutoka 17 mpaka bridge, Mzeza mpaka bridge, hiyo barabara nataka niwatengenezee, sio? Ni sawa? So hiyo barabara mimi mwenyewe nitahakikisha itengenezwe. So nitaanza na penye imeharibika sana, nikikuja hivi polepole mpaka nimalize. Tunaelewana vizuri? Because nimepita mimi mwenyewe hapo, hiyo barabara iko mbovu. Kuna mabarabara zingine pia hapa ndani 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 hapa nimezitengeneza tengeneza. Sio ni sawa? Kuna boreholes nawaletea inaenda kuchimbwa hapa. Pale saizi ukienda Edelvale, wangapi hapa wako na watoto Edelvale? Nione kwa mkono. Edelvale Primary School, wangapi wako na watoto huko? Edelvale. Hapo ukiingia hapo nimefanya renovation vizuri sana ya hiyo shule. Saizi nimeimaliza tu juzi. Hapo Donholm saizi tumeshajenga classes 5 ya chini ya Donholm Secondary School. Saizi tumeanza kujenga ya katikati, hapo ni secondary school. Tunajenga tena 8, alafu ile ya juu tena 8. Tutakuwa tumeyajengea secondary school hapa. Sio ni sawa? Hapa Tasia karibu na Riverbank na watengenezea primary school mpya. Soweto hapa inanishinda kuweka primary school hapa kwa kiwanja juu hii kiwanja iko na shida. Shida, mtu akienda kotini hatutaweza kumaliza hiyo shule. Kwa hivyo watu wa Soweto wenye wataweza kupeleka kwa shule zenye ziko hapa around hapa, mtaniwia radhi kwa sababu nataka niwajengee shule lakini hakuna land. Nilikuwa nataka nimeomba hapo hiyo jacaranda kidogo. Nikaambiwa hiyo jacaranda ina hadithi nyingine mrefu. Ilianza 1963 huko. Sasa sijui venye itaimaliza jamani. Sawa sawa. So hivi ndio nitawaelezea wenye wako hapa. Pale gate A Embakasi Ward na wajengea TVET. TVET. Mnajua TVET? Technical, mambo ya mkono, ma technical issues. Hiyo ni sawa? Kazi za mkono hizi kitaka plumber hapo, electrician hapo, kwa wale watoto wetu wenye watafanikiwa kwenda university. Hiyo ni sawa? So mimi nataka niwashukuru sana. Nitapeana hizi, sitaki mtoke hapa mkimbie mwende huko. Nataka msimame tu hivyo, niende pale ni clear hivyo. Nitakaa hapo na tutakuwa watu wawili, so hii shughuli itaenda haraka sana. Nimetoka Donholm, nimemaliza 2 hours peke yake, niliongeza watu wenye wananisaidia kazi. Lakini mpaka mtu wa mwisho tutawasaidia. Mimi niko na vita mingi sana katika serikali na pia kwa chama yangu. Na mimi nataka mniombee. Mimi kiongozi wangu ni Raila Amolo. Mtu yeyote ambaye ako chini ya Raila, mtu yeyote ambaye ako chini ya Raila ambaye anafikiria ni mdozi wangu, wewe si mdozi wangu. Mimi mdozi wangu tu ni Raila, na Raila akitoka ni Babu Owino. Kwa hivyo wewe si mdozi wangu. Inaeleweka vizuri? Kwa hivyo mtu yeyote ambaye ako chini ya baba, tafadhali level yako, mimi level yangu iko juu yako. After baba ni baba. After baba ni baba. After baba ni baba. Na tuheshimu Raila Amolo Odinga. Hiyo tu ndio muhimu jamani. Na tunyoroshe zaka. Tunyoroshe zaka. Sawa kabisa. Sasa nataka mnisikize. Nataka mnisikize na ninafurahia majenzi sana wamefundisha huyo jamaa adabu. Lazima tukumbukie watu. Sawa sawa. So mimi nitaenda pale, sitaki mkimbie huko juu sitaki mtu yote hapa afinywe. Juu mtu akisukumwa kidogo, watu wako wengi ni shida. Alafu mavijana wangu tafadhali, nawaomba tusitoe rabsha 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 because wamama wakikimbia, mtu akianguka anaweza kanyagwa bahati mbaya, Hatutaki kufika hapo, sawa? So tutulie tu, tutulie tu ma security, nikishamaliza kazi nitamalizana na nyinyi, sawa sawa. So nawaomba tu kwa unyenyekevu, nitaenda huko.